Na basi tukitafakari hayo ni kwamba kundi la vijana waliokuwa wanamuunga mkono Karungo wa Thang'wa kuwania kiti cha useneta katika kaunti ya Kiambu kupitia tiketi ya Jubilee waliandamana mjini humo wakikashifu seneta wa sasa Kimani Wamatangi ambaye amesema kwamba Karungo amekihama chama cha Jubilee kwa sababu hana imani na chama hicho. Kwa hayo na mengine mengi zaidi tupate mkusanyiko wa habari kutoka kwake Jothamson.
Wakazi hao wamedai kuwa kura zilizopigwa katika vituo mbalimbali vya upigaji kura eneo hili la Kiambu zilikumbwa na udanganyifu mwingi, ambapo idadi kubwa ya kura zilimwendea Wamatangi ambaye ni seneta wa sasa, jambo ambalo jamaa hao wanasema Karungo ambaye alikuwa anawania kiti hicho ndiye aliyeibuka mshindi katika teuzi hizo.
Wale watu ambao walienda tribunal kutoka hapa. Tuna Mheshimiwa Ikonya alienda tribunal, alikuwa huko jana. Na tuseme kuna ile nafasi ambayo iko eti ukishindwa kwa hii chama unaweza kwenda independent. Tukiangalia mambo ya tribunal, saa zingine inaweza kwenda ikose usawa. Wananchi wamemwambia aende independent. Ile tribunal mzuri ni ya wananchi, ambayo itakuwa tribunal ya wananchi kati ya Karungo na Wamatangi.
Ule amechaguliwa ni Mungu.
Tulimpigania sana na anajua kutetea Wanjiku, na ndio maana tunaungana hapa, ndio tuseme Karungo tena atarudi mwezi wa 8. Tumekasirika sana, hata wakati alikuwa kwa TV nilikuwa nataka niandike SMS niseme ni kuibiwa, aliibiwa.
Sisi watu wa Kiambu tumekataa, lakini kwa niaba ya jeshi sisi tuko na Karungo wa Thang'wa damu na tumwachi, lakini kuna shida, kuna shida. Ukiangalia watu wamekuja hapa, si kwa mchezo, si kwa mchezo, ni uchungu. Walitoka wakaacha kazi zao, wakatembea kwa mguu, wakakuja, wakaenda It is very pain by the I can't even explain by the
Na ukweli ulioko, ukweli wa mambo, bila aibu, bila uoga, ni kwamba Karungo wa Thang'wa aliibiwa kura wazi wazi, kitu ambacho kinaeleweka.
Cause wajeshi ni aje? Si ni uchungu, si ni uchungu ya vijana wadogo, wakubwa kwa wadogo, wanawake kwa watoto, haijalishi nime lose whatever, lakini whichever the cause, Karungo wa Thang'wa akisimama tena anarudi mara hiyo hii, mara hiyo hii, waseme aje hapo.
Tukisalia katika eneo hili la Kiambu, viongozi wa chama cha Jubilee kutoka eneo hili wameiomba tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu ujao utafanyika kwa uaminifu pasipo udanganyifu wowote wala kukumbwa na vurugu zozote kama ilivyoshuhudiwa katika teuzi zilizopita.
For those who face the challenge and they did not make it, not to quit the party. We wish to remind them that we have a goal that all of us we need to fight, that is a presidential re-election. And so we are requesting them to remain in the party so that we can attain the same goal together.
We would like also to appeal to all our citizens in Kiambu to make sure that they begin to rally behind the move of making sure that come 8th of August this year, we shall come out in large numbers, and we are assuring our president that we will give him a cool 1.2 million votes.
Na katika kaunti ya Nairobi, eneo hili la Kibra, wakazi hao waliandamana wakimpinga Magembe ambaye alikuwa mmoja wa wagombeaji wa kiti cha mwakilishi wa wadi katika teuzi zilizofanyika eneo hili mnamo siku ya Jumapili. Inadaiwa kwamba Magembe hakuwa mshindi katika teuzi hizo, huku madai yakiibuka Magembe alitangazwa kuwa mshindi eneo hili la Kibra.
Alikuwa ashampatia Magembe ambaye alikuwa namba 2 another interim certificate. So tunasema hivi, in democracy world, demokrasia ni sauti ya watu wa Makina, wametoa na wameshinda. Hatunyang'anyi mtu sisi. Babu hatapatiwa certificate yake aende IEBC, tutaweka injunction, hapata kuwa na msimamizi wa ODM Makina Ward. Jaribio hiyo sio ya leo pekee, hiyo kumnyang'anya Babu certificate. Hata season iliyopita alinyang'anywa.
Na katika habari nyingine ni kwamba Thomas Ludindi ambaye aliibuka mshindi katika teuzi za chama cha ODM kaunti ya Taita Taveta amekipongeza chama hicho kwa kumkabidhi cheti hiki kinachomkubalia kuwania ugavana. Ludindi ambaye kwa sasa atakuwa na kibarua eneo hili la Taita Taveta wakati ambapo anajiandaa kumenyana na baadhi ya vigogo wanaotoka mirengo nyingine ya kisiasa.
Nimeiona, nimeiangalia, wametoa ile ile certificate ambayo tuliizungusha kwa mtandao asubuhi, wakasahau kuondoa vidole vya kijana wangu ambaye ndiye alikuwa ameshikilia hiyo certificate ikipigwa picha.
Kwa hivyo imewashinda, wameshindwa kuondoa hivyo vidole huko chini ya hiyo certificate. Kwa hivyo kitu wamefuta tu ni jina Thomas Ludindi Mwadeghu, wakaweka John Mtuta Mruttu. Hatujui nani amefanya jambo hili. Yaweza kuwa pia ni maadui wetu wa upande ule mwingine.